Yes.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo, brother?
Nzuri.
Umeshinda poa?
Nimeshinda poa kabisa, labda wewe.
Kwema kabisa, Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes.
Ulitutumia ujumbe ukasema kwamba ungependa kufunguka.
Yeah.
Leo ni zamu yako baba, tuambie.
Sasa
Yeah.
nimekuwa na mke.
Umekuwa na mke.
Nimekaa naye kwa miaka 3.
Mke umekaa naye kwa miaka 3, mmejaliwa na mtoto?
Ya, watoto wawili.
Oh, mko na watoto wawili. Watoto wote ni wako?
Ya.
Ni ndoa rasmi ama ni come we stay? Wazazi wake wanajua kwamba uko na mtoto wao?
Ya.
Umewahi enda kwao kujitambulisha rasmi kama mume wake?
Ya, 2023 Feb.
Ukatoa mahari?
Mahari ndio bado.
Mahari ndo bado, eh?
Mm.
Okay, endelea dadi.
Sasa hapo
Yeah.
na alikuwa na dada yake mdogo.
Oh, mkeo alikuwa na shemegi yako?
Ya, alikuwa na dada yake mdogo, sio huyo dada yake.
Eh.
Alikuwa na date naye na yeye hakujua.
Ulikuwa na date dada ya mke wako?
Ya, na hakujua.
Huyu ni shemegi yako, huyu ni shemegi yako mdogo.
Ya.
Ulikuwa na mdate kabla uoe mke wako ama ulikuwa na mdate ikiwa tayari ushaoa?
Nikiwa naye, nikiwa naye. Hiyo nisha tayari nimeoa.
Na huu shemegi yako alikuwa mnaishi naye pamoja pia?
Hapana.
Sasa ndani ya miaka 3 ya ndoa, ndoa bado changa. Tayari pia ushaingia una date shemegi yako.
Ya.
Ilikuwaje labda mpaka ukajipata uko na mahusiano na shemegi yako?
Yaani wote ni warembo na yeye pia alikuwa ananifatafata.
Oh, alikuwa anakufatafata.
Ya,
Ukisema nakufuata, alikuwa anafanya kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa convince kwamba shemegi yako alikuwa anakutaka labda?
Haya, nilikuwa na mimi niko boda.
Oh, wewe ni mtu wa boda.
Na sasa mara kwa mara nilikuwa nikisafiri kupita hiyo njia, akitaka kwenda mahali ananiambia kuja unidrop mahali, usipite ukienda shughuli zako.
Anakwambia njoo uni drop.
Ya, so mimi namdrop mahali anaenda kama ni kibara yake. Mimi naenda shughuli zangu za kila siku.
Lakini mtu kukuomba umdrop, kukuomba lift haimaanishi kwamba labda anakutaka. Ni nini alichokuwa anafanya mpaka akakuonyesha kwamba huyu ananitaka kimapenzi?
Hiyo wakati nilimdrop,
Yeah.
alirudi akachukua namba yangu akaniitisha namba, so akasema sasa ilikuwa kama kazi, nitakuwa nikimpeleka
Yeah.
nikirudi jioni pia namrudisha. So
Na anakulipa.
Ya. Kuna ile message akanitumia baadaye jioni, nikawa wakati nilimdrop akachukua namba yangu,
Yeah.
Akaniambia nitakuwa nikimchukua, atakuwa akinipigia nimchukue kila siku na akawa akinitumia hiyo pesa.
Yeah. Kwa hivyo alikuwa anakulipa.
Ya.
So in short ni kwamba haya yote yaliishia wewe kufanya mapenzi na shemegi yako ambaye ni dadake mkeo, sio?
Ya.
Na kabla ujipate katika situation hiyo, haukuwa unaona labda ni makosa kulala ama kujihusisha kimapenzi na
Shemegi yako.
shemegi yako?
Mimi nilichukulia hiyo ni siku moja na yani ile hit and run.
Oh, ulidhani ni hit and run, eh?
Na akakuja ikawa ni serious zaidi. So
So mkawa mnafanya ubomozi kila siku.
Sasa ikafika mahali kasemekana ako na mimba yangu, mimi nikamwambia acha iishie hapo kidogo, tuweke break.
Kwa hivyo ulikuwa unalala na shemegi yako hata bila kutumia kinga?
Yeah.
Na ulikuwa unajihisi vipi, ndugu yangu, kwa sababu ndoa ya miaka 3 na tayari unachepuka na shemegi yako, nafsi yako ilikuwa inakuambia vipi kama binadamu tu? Tuachane ukware wa mwanaume, kama binadamu, ndoa ya miaka 3 unachepuka tayari na dadake mkeo, nafsi yako ilikuwa inakuambia nini? Were you even feeling guilty?
No.
Haukuwa una feel guilty kabisa?
Unajua hii mapenzi nayo ni kitu kingine haifichiki, Nzula na Hukumu.
Umesema mapenzi ni
Ni kitu kingine, yaani ukiona ni mwanzo unaona ni siri na si siri.
Ni sawa na kuficha moto.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba shemegi yako pia ulimpa ujauzito.
Na kuna ujauzito, alafu
Yeah.
kuna ile meeting inakwanga ya family.
Yeah.
Wakaenda, huyu bibi wa kwangu sasa akasema anaenda meeting family ya kwao.
Yeah.
That is 2024 December.
Yeah. Mm.
Akakutania huko wote.
Mm.
So ile hali ya kila mtu kutoa maoni yake kidogo, kwangu ni hivi, kwangu ni hivi.
Yeah.
Sasa huyu naye jina yenye anasema ndio the same way anasema.
So, sasa unataka kusema kwamba walipoenda katika mkutano wao wa familia, mkeo akawa anakuzungumzia na shemegi yako pia akafunguka akasema ujauzito wake ni mimba yako.
Wakaulizana kwani hapa ya ya
Hebu ngoja kwanza. Kuna kitu sielewi hapa. Huyu shemegi yako alikuwa anajua umeoa dadake?
ya anajua.
Oh, anajua. Kwa hivyo hata yeye kuconfess mbele ya familia ilikuwa ni makusudi.
Ya.
So as we speak right now, hii ndoa yako iko vipi?
Imeleta changamoto kidogo. Kurudi walirudi wote
Mm.
Eh?
mpaka kwa ile nyumba mimi nilikuwa na ndani.
Walikuja wote madada wawili.
Ya, walikuja wote.
Walikuja penye ulikuwa unaishi na mkeo, na walipofika walikupata?
Ya. Nilikuwa nimeenda kazi.
Ehe.
Walinipigia tu simu hapo kwa mlango, nikatumanisha kifungu. Mimi sikukuja mwenyewe, nilikuwa tu mwingine wa pikipiki, nikaambia kimbishe kifungu mahali fulani, mimi nao naenda mahali fulani.
Yeah. Yes.
Ile kukuja jioni nikapata kweli wameenda sasa, wote wako ndani, hakuna furaha kwa hiyo nyumba.
Shemegi yako amekuja na mimba yako, mkeo pia yupo na watoto wako.
Ya wote, ya wote wako kwa hiyo nyumba.
Wote wako kwa nyumba. Na walipokuja, ulipoingia ukawakuta wote, reaction yako ilikuwa ni gani? Mlizungumza aje kuhusu nini kwa mfano?
Si kuzungumza na wao.
Au kuongea na wao?
Ile shopping nilikuwa nayo niliwaachia.
Uliwapa shopping?
Mimi nikarudi nikasema sasa wacha niende, kuna mteja ameniita,
Uliwadanganya kuna mteja amekuita?
nimsafirishe mahali, huenda ndarudi asubuhi.
Yeah.
Kumbe ndio kwenda hivyo kwanza, nikaenda nikatafuta room
Yeah.
nikalala huko kwa hiyo nyumba, sijui ningelala ndani, sijui ingehappen aje.
Sasa
Ya.
unataka kutuambia na hiki kisa kimetokea wakati gani? Mwaka gani?
2024 March.
Last year.
Ya.
So wewe ulitoroka ukaacha mkeo na watoto wako na shemegi yako.
Sikutoroka niende vile niwawachie nyumba, niwapatie time kwanza kwa hiyo nyumba hiyo siku, sababu ingekuwa story nyingine.
Yeah. So as we speak right now, wewe na mkeo mmerudiana?
Mke alienda akawachia watoto huyu bibi, ni dada yake.
Hey.
Uliwachiwa dada na pia watoto ukawachiwa. I see.
Right now ako kwao.
Mkeo yuko kwao, ehe.
Sasa wazazi nao wameongea nao wanasema
Yeah.
munge irago twende tu wajue ni nini, na mimi nao nimesema mimi siwezi enda huko kwa sasa.
So bro, kuna kitu nataka kuelewa.
Ya.
Tunavyozungumza sasa hivi, yule shemegi yako ndo unaishi na yeye
Ya. Ya.
na alizaa.
Ya, kuna mtoto mdogo.
Kwa hivyo mkeo alibeba virago akaenda kwao akaachia watoto mliozaa na yeye na akakuachia na mdogo wake.
Ya. Ya.
Na huyu mdogo wake bado mnakutana kimwili kama bwana na bibi?
Na mnaishi vipi na yeye?
Imechukua muda sasa hiyo nyumba.
Are you guys staying together?
Yes, are you husband and wife? Are you intimate with this woman?
Ya.
So in short, wewe life yako imeendelea tu.
Naendelea, lakini naye yule huko analia, analilia zaidi.
Nani analia? Mkeo?
Ya.
Na huyu dadake ambaye sasa hivi mnaishi naye, yeye ako vipi? Yeye ako tu sawa?
Ya, anaendelea tu na shughuli yake.
Na yeye anaishi tu kama mkeo.
I see.
Ya.
Kwa hivyo huyu dada mdogo amempokonya dadake bwana.
Kitu kama hiyo.
Now, how do you feel bro, kwamba unaishi na shemegi yako at the expense of your wife na unafanya mapenzi na yeye kama kawaida?
Na unambomoa.
Unajihisi vipi?
Na nimeumia kwa roho kwa sababu ya watoto.
Yeah, wao watoto wanataka mama yao.
Nataka mama yao.
Na wewe umeitwa kwao na umesema hautoenda.
Nitatuma tu msichana na watu wengine, mimi kufika huko itakuwa balaa. Siwezi jua huko, unajua naye ukienda mahali kama huko uende ni kiboko unajipeleka.
Oh, unaona utaenda malizwa eh?
Unaweza chapwa, unaweza tandikwa.
Ya.
Na
Lakini wakikuchapa watakuwa wamekosea.
Na watakuwa wamekosa ni adabu, lakini sasa hapo
yeah.
anaepuka kidogo hiyo situation.
Yeah.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi basi dadi? Sisi pia tukutandike viboko.
Jaribu tu kunipa watu wanipe maoni anisaidie kimawazo, kimawaidha.
Unajua kwa kimombo kuna neno wanasema you cannot have your cake and eat it too.
Yeah.
Lakini wewe umekula keki zote jamani. Kwa mpigo.
Na nikuulize, kati ya shemegi yako ambayo ndo sahi unaishi naye na mkeo, nani ambaye amekuridhisha sana kimwili?
Yes. Yeah. Yes. Wote wale wamekuwa sawa.
Wote ulisema kwamba wako sawa.
Sasa kama wote wako ligi so mbona ukaenda kwa mdogo jamani? Tena dada.
Kama wanatosheana basi mbona basi ukamdhalilisha mkeo?
Ukaonja dada jamani.
Sijui nitajibu nini.
Ama ni shetani eh?
Tamaa jamani.
Eh?
Shetani alikunongonezea.
Ni shetani, ulizungumza na shetani eh?
Akakwambia kula tunda.
Akakwambia kula kote kote.
Kakula matunda.
Eh?
Sijui nitasema nini sasa, mnisaidie tu kimawaidha.
Kwa ukiwekwa kwa ratili leo, ukiambiwa chague kati ya mkeo na dadake, utachagua nani?
Ukiambiwa uchague kati ya mkeo.
Na watu wote naona nikichukua.
Engonga.
Umesema kwamba Baltazar Engonga wa Kenya ni wewe.
Master.
Naona nikichukua wote.
Umesema wewe uruhusiwe uwachukue wote.
Umesema unatoka A unaenda B. Una tap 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 tap.
Sasa ningependa mniwachie kibao moja hapo ya Rayvanny akiwa nyumbani aisikize.
Na
Najua anasikiza hii redio.
Mke wako anasikia. Hebu mpatie mke wako ujumbe.
Anakumtumia ujumbe basi mkeo.
Tumia ujumbe.
Popote penye yako hapa ananisikia, namwambia nisamehe.
Arudi nyumbani eh?
Rudi nyumbani, mimi nampenda pia.
Na huu dadake mdogo, huu dadake mdogo na huu sasa sheme
Na huu mwingine pia unampenda.
Wote wote na wote nawapenda.
eh?
Yawa.
Nawaweka separate, kila mtu akae na maisha yake.
Oh, kila mtu atakuwa na boma yake.
Yeah.
Lakini kila shift uko na shift nyumba ndogo na nyumba kubwa.
Kwa kila moja kwa boma yake ambapo utakuwa unafanya ubomozi eh? Ha?
Ni hivyo.
Sasa ni kibao gani cha Rayvanny?
Hey.
Inaenda kwa mama mkubwa.
Hii namba yangu nyingine usifute.
Hii namba yangu nyingine usifute eh?
Yeah.
Na mke, na shemegi yako ambayo ni mkeo mdogo, yeye wimbo gani unamdedicatea?
Sipendi kuchukiana. Hiyo.
Ama zidi kulowa.
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Eh?
Huyu ni mke wa mtu tu, huyu amemaliza hiyo story.
Ndugu yangu. Aya, bro, sikuwezi.
Yaani kati ya watu wote tuliozungumza nao ndani ya Sizikwi Nayo, ndugu yangu, kofia tunakuvulia na sigara tunafanya nini hukumu?
Hey. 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 Tunaizima japo sisi hatuna shida na wavutaji wala tuvuti sisi.
Yaani wewe ni master.
Ah.
Aya, ujumbe umefika, tegea.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo eh?
Moja.
Eh?
Nashukuru.
Aya.
Haya.